Kiume ilhali wewe ni mwanamke, na hali hiyo kiukweli imepata kutushtua sana. Mimi kwa kweli nimeshindwa kabisa kuweza kupata connection kwa hicho ambacho kimepata kutokea kwako, japokuwa umeweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na hali hiyo, lakini kuna kitu ambacho mtazamaji pia anatamani kuweza kukitambua. Unatuambia ilianza kama kiupele, si ndio hivyo eh?
Ndio, ndio.
Na baadaye ikazidi kukua, si ndio hivyo eh? Na wakati huo inaanza kama kiupele, ilianzia sehemu gani?
Hapa hapa paliposhina mpaka hii dude likatoka.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba imekuja kuleta jinsia mbili au jinsia inabadilika, ile ya kwako ya kike imebadilika kuwa ya kiume.
Ya kike ipo vile vile, hii hapa imeota juu ya ya kike.
Hiyo imeota juu.
Kwenye kinena yani naweza nikasema. Kwa nini fiche? Na kati kitu kipo live juu ya kinena ndo kimeota.
Yaani
Yani ya kike ipo vile vile, ya kiume imeota juu kwa juu.
Sawa. Tunafahamu kwamba moja kati ya mambo ambayo analeta heshima katika ndoa ni mambo ya faragha. Mumeo anakukuta upo katika hali hiyo, unafikiriaje labda? Unadhaniaje labda? Unahisije? Unaona itakuwaje?
Sasa mimi bahati nzuri sina mwanamume mwingine zaidi ya Juma. Kwa hiyo Juma hatoshangaa nikienda mimi nikimvulia nguo nikimwambia angalia alichonifanya huyo mke wako wa sasa hivi. Kwa hiyo hataona ajabu, na ndo kwanza atasikitika sana. Na atasema kwa nini Salama akafanya vitu kama hivi. Na hata muamini tena, mimi nahisi hivyo. Asifikiri Salama mimi kaniharibia. Yaani mimi ndo kwanza kanipikia penzi linaanza kuwa jipya.
Unajua mambo haya yanatokea kwa sababu tu ya kugombania waume. Na shida ni nini? Au ndio kwamba takwimu zetu tunasema wanaume ni wachache, imefikia kiasi hicho cha kugombea waume kiasi hicho kweli? Au kuna jingine, kuna ugomvi ambao mnao kimya kimya?
Mimi sina hata ugomvi zaidi tu ya huyo mwanaume.
Ila
Sina ugomvi mimi na Salama zaidi ya huyo mwanaume. Natoka mwanzo nadhani ugomvi wetu mnaufahamu vizuri. Mwanzo mimi nilimuwahi, safari kaniwahi yeye, lakini mimi naona hajaniwahi sana. Nitapona, nilioza, nilikuwa kichaa, lakini mbona nilisimama? Na ili naye nitasimama tu, nitakaa sawa, lakini kazi atakuwa na yeye sasa. Yaani mimi nataka yeye sasa nitamziba kabisa chini ili Juma asiingie. Ataingilia wapi? Mlango hamna. Hivi kwa nyumba isiyokuwa na mlango mtu anaingiaje?
Aingie.
Amekuwa mzimu.
Hapana.
Ala.
Yaani baada ya kupunguza munkari ili uweze kupata msamaha, afu wewe ndo na design kama unaongea sana.
Lazima niongee, inaniuma. Hata ingekuwa yeye ningemfanyia vitu kama yeye, mbona mwanzo ilimuuma sana yeye na mamake. Kuoteshwa miguu mikwatu ile ilimuuma sana. Na mimi inaniuma, kwa nini kanifanyia hivi? Anategemea mimi eti kwanza ukinifanyia hivi mimi sina, asifikiri labda mimi na bwana mwingine, labda bwana mwingine atanikimbia akiniona hivi. Mimi sina bwana mwingine. Hapa nilipo kwanza nina miezi kibao toka Juma mchukue yeye. Nina miezi kibao sijafanya kitu chochote. Kwa hivyo ninazo kama zote. Kwa hata Juma nikienda sasa nikimuonesha, naambia kwanza unitibu magonjwa langu afu nikuonyeshe.
Sasa tunafahamu sawa, mara nyingi watu wenye maumbile kama hayo, namaanisha wanaume, sio watu, wanaume wote ambao wako na maumbile kama hayo. Inapotokea labda kapita mtu ambaye yuko na hisia naye, maumbile hayo yanaweka katika namna ambayo yanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu yanahitaji. Vipi unapokuwa labda unamhitaji Juma, maumbile hayo yanakuwaje?
Yaani nikwambie kitu ndugu mtangazaji, haya maumbile kanikomesha tu. Haya maumbile alioniweka yeye hayafanya hata kazi. Haya rahisi haya, hayaamki haya, wala hayaamshi popo. Yapo tu. Yaani kama bosheni kunikomesha tu nionekane mimi na jinsia mbili, moja ifanye kazi, ndio ifanye kazi yangu. Kwa sababu imeungana na damu yangu. Lakini hii haijaungana na damu yangu, kaniweka tu kimeujiza ujiza anavyojua mwenyewe. Inaamsha hiyo moja yangu mwenyewe. Lakini yake haiamshi, ipo tu.
Unaonaje? Kwa sababu kashakupa jinsia hiyo, kamtafute mwenyewe kabisa ili umuoe mwenyewe.
Nakwambia hata nikimuoa yeye mwenyewe haiamshi. Inaamshaje? Labda angeniamsha, ningeanza na yeye. Nisingemwacha Salama. Salama Salama nisingemwacha Salama. Unajua ile Salama nisingemwacha Salama. Ndio ingetokea kwake. Na ndo angejuta na ningemng'ang'ania hata ningempenda. Angejuta kuzaliwa. Kwa nini niwekea jinsia mbili?
Okay, sawa. Na vipi mavazi sasa, inakuwaje katika swala zima la mavazi? Maana Si unajua tena nyie mnavaa sana yale mavazi ambayo yana tight sana.
Yaani ndugu mtangazaji kaniharibia pozi. Kwa sababu mtu mwenyewe mimi ndo kama hivi, mtu wa vitaiti, mtu wa visuruali, vipensi. Navaaje hivi? Naendaje klabu? Mimi mtu wa maklabu. Sijui wapi huko, sijui wapi, wapi naenda kula bata batana. Sasa naenda kulaje bata na dela? Kwanza hilo tu ndo nimekasirika. Ye kama alikuwa na Juma, aendelee kuwa na Juma. Umeona? Japo hivyo japo roho inaniuma, lakini kwa nini nizuie bata zangu? Weekend wenzangu wanakuja. Hadija tuondoke, Hadija tuondoke. Naondokaje na mdude kama unavaa nguo gani? Nivae dela. Dela la kwenda kulewea kule, likichanika. Maana ukishalewa tena nani ukitembea mzakanuni lazima nani upepesuke, ukianguka dela linakuangusha, dela lirefu mpaka ushikilie ni leo. Yaani kaniharibia kila kitu ninapokuambia. Lakini mwache kauchokoza huu moto. Utamwakia.
Na mtaani kwako wangapi wanajua hicho ambacho kimekutokea?
Sasa wewe Mama Salama matrendisho yake umeyaona? Mama Salama hafai, anatrendisha hatari. Umeona mpaka nywele zimeungua kwa sababu ya umbea. Jua limemchomekea kichwani. Choma nywele jua kwa sababu ya umbea. Hakai akatulia, anaenda huku, jamani Hadija, kani wao ndio wamenifanya hivi, afu ananitrendishia. Yaani ni watu wa ajabu sana.
Okay, sawa. Kuna kitu ambacho nyie mlimfanya Salama, anadai hivyo Mama Salama. Maana inasemekana nyie mmemfanya mtu ameparalyze upande mzima mpaka sehemu zake za siri. Hauoni kama nyie ndo mmesababisha hicho kitu mpaka yeye kimtokee hivyo, awafanyie hivyo?
Sikiliza ndugu mtangazaji nikwambie. Na ndio maana nikamwambia Salama au nawaambia na wanawake wengine. Usione mwanamke mwenzio kaachika pale kwa ule mwanaume wameachana salama. Awachani salama. Mimi mwanamume wangu Juma ana vitu vyangu. Tulimpeleka mizimuni, kuna baadhi ya vitu vya ulinzi kunilinda mimi anavyo Juma kwenye mwili wake bila kujijua. Kwa hiyo mwanamke yoyote atakayetembea na Juma lazima stroke, lazima apate shida. Na ndio maana nasema na wanawake wengine, msipende kurupukia mkaona fulani kaolewa pale anapata laana, na mimi ngoja nikajigonge achike yule niolewe mimi, utabugi. Watu wanaume zetu sasa hivi tumeshawaganga. Niwaambie kabisa, tumeshawaganga mwili mzima wana michale.
Sasa kama umemganga mbona kama kakuacha?
Haja niacha yule, kuna vitu tu ambavyo wewe ndugu mtangazaji, wewe utaona Juma atakuja hapa na magoti.
Ila
Juma atakuja hapa na magoti, Hadija nisamee turudiane. Juma mimi hajaniacha.
kwamba una uhakika na hicho ambacho wewe umekifanya.
Ai, Juma mimi nikitaka mziki wake, nikitaka mwiko, ai, hata amelala usiku wa manane mimi naenda. Nalala pale pale, yes, Salama, Salama sikalala pale. So amelala watu wawili, namsogeza Salama pembeni, nakula la zangu na naondoka na waacha. Asubuhi mwanamume akiamka, nimechoka. Nimechoka, mimi nishaburudika na huo uwezo ninao.
Aliyomfanya Salama kuparalyze upande mzima ni nani kati ya wewe na mamako?
Mimi sijui mwenyewe. Yeye kaingia kwa Juma, kama kaingia kwa Juma nafasi ni yake, aitumie sasa. Kwa nini anaumwa sasa?
Eh?
Sasa kama kaparalizi mpaka huko kume expire date kuna nini? Mimi Juma leo naenda kula mzigo. Leo nikienda kumuonesha ile dude tu na mzigo nakula. Yeye mwache expire date kule chini.
Da, unajua bwana, nyie kuna vitu mnaniacha hoi sana, ni sana, yani nikivitafakari naishiwa pozi kabisa. Naishiwa pozi kabisa kabisa kabisa. Vipi, una marafiki?
Sasa lazima nifurahi na marafiki zangu kula bata, naendaje peke yangu?
Unao lakini marafiki.
Marafiki ninao.
Umewaonyesha hiyo hali iliyokutokea?
Jana tu ninavyokuambia wamekuja hapa. Wamekuja hapa jana ninavyokuambia. Kwanza juma ngapi? Jana Jumanne. Hapana. Walikuja hapa Jumamosi, ndio siku zetu za kwenda kula bata. Wakaja hapa. Kuja hapa nikawa ndo bado nawashawasha vile vipele, kile kipele. Umeona? Nikamwambiaje? Mwenzangu mimi siwezi kwenda, maana na kijipele kinanisumbua sana, kinaniwasha. Ila hali hii hawakuiona. Watakavyokuja ndo wataona huu mzigo.
Utaonyesha kabisa hata uwafiche.
Nitaonesha kama nilivyoonyesha, sio nivue nguo. Siwezi nikavulia nguo na kenzangu.
Nikajua labda utawaficha, hawatakukimbia na wao wakishaona issue hizo.
Hapana, ninaonesha kama ni utaonesha kawaida.
Okay, sawa sawa bwana. Hebu mwambie kitu kidogo huyu mama Salama pamoja na mwanaye.
Yaani mimi nataka kuambia hawa watu. Nyinyi ushirikina mmenunua. Sisi ni chimbuko letu. Kwa mtajisumbua.
Ombeni tu mganga wenu labda asife, aendelee kudumu.
Okay, sawa sawa. Okay.
Lakini kama yupo mtaona kitakachoendelea.
Okay, sawa sawa. Basi hivyo ndivyo tunavyomaliza, ndugu mpenzi mfuatiliaji, endelea kuwa pamoja nasi, tukutane muda mwingine tena baadaye. Karibu.